Mgeni tayari tumeshamkaribisha, yuko nchini, ameshacheza mchezo mmoja kwa miwili. Tumeangalia mchezo wake kwa kina, pengine tuanzie hapo. Ni kipi kama mdau wa mchezo huu umejifunza kutoka kwake, lakini tahadhari ambayo umeiona kutoka kwake pengine kesho kupitia mchezaji wenu anakwenda kuingia nayo?
Kwa tathmini ya michezo ambayo amecheza na ambayo nimeiona, na in fact niliangalia yote online, hamna mmoja ambao nilikuwa na physical appearance kuangalia, lakini kwa michezo yote ambayo nimeiona ni mchezaji mzuri, lakini ambaye bado ana makosa mengi, na makosa hayo ukilinganisha na mchezaji wetu ambaye anacheza nao kesho hana.
Sahihi. Okay.
Na hapo ndio sehemu pekee ambayo mchezaji wetu atakuwa na advantage ya kushinda kiurahisi mechi ya kesho.
Sawa.
Yeah,
Kwa mazingira hayo ama kwa maneno yako, tayari mna asilimia kadhaa za kubeba ushindi kesho.
Sio kadhaa, tuna asilimia nyingi za kushinda kesho, lakini kwa sababu pia naye ni mchezaji mzuri, hatusemi kwamba tuna asilimia 100, lakini tuna asilimia nyingi kwa makosa alionayo, kwa uwezo wake ukilinganisha na mchezaji wetu. Mchezaji wetu ni top player.
Kwa matokeo ya Abdalla Hussein, mchezo wa kwanza uliamuliwa na penalty. Mchezo wa pili umeamuliwa na tofauti ya magoli mawili. Haikupi hofu ya kuingia pengine na tahadhari fulani?
Hapana, nikiangalia, nikifanya tathmini ya game ya kwanza aliocheza Dula, specifically nikisema tu nibaki kwenye game ya mwisho ambayo ilikuwa ya penalty, kulikuwa na makosa madogo Dula alifanya.
Yes.
Alikosa ile kete ya mwisho ambayo alikuwa anakula shimo la katikati ambayo ilikuwa imenyooka kabisa.
Sahihi, sahihi kabisa. Kweli kabisa.
Kama angekuwa makini, maana yake sasa hivi tungekuwa tunaongea labda kwamba Dula alishinda game ya kwanza, huyu akashinda ya pili.
Ni sahihi. Ndio.
Na ndio maana nasema kwamba hata kwa makosa ambayo alikuwa anafanya yule mchezaji, nafikiri kuna vitu vidogo sana Dula ambavyo na yeye alikuwa na makosa na ndio maana ameshindwa kushinda. Lakini so far Kashozi ni mchezaji wa kawaida kwa sababu bado ana makosa mengi sana kuliko kawaida.
Mheshimiwa Edo, zungumza na mashabiki lakini marafiki zako. Kesho tuje tutazame burudani hii, tujae katika virunga hivi vipya vya Skylight, tupate burudani kutoka kwa Mganda na kijana wetu Mtanzania.
Mimi nawakaribisha wadau wote kwa kesho wawepo.
Yes.
Mimi mwenyewe sikuwepo, ndo nimefika sasa hivi, nilikuwa Kigoma kikazi, lakini bahati nzuri nimewahi kumaliza kazi, nimemaliza tu nikasema sasa niondoke, niwahi hii game niione live, na nitakuwepo mwenyewe na nawaalika wadau wote kesho tuwepo, tuangalie, tujifunze kutoka kwa wachezaji watakaocheza kesho, na kama kutakuwa kuna makosa ambayo atafanya Kashozi aambiwe, lakini naamini upande wetu 100% tunaenda kuchukua hii ngoma.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Mimi ni kushukuru, niwatakie maandalizi mema kwa masaa machache yaliyobaki.
Asante sana mkuu, nakushukuru sana.
Asante sana, shukrani sana, asante sana.
Asante sana.